Akasema vile vile na wenye kuhakikisha mambo ya kwamba hapa an kulli naimin, sio dini tu, kutokana na kila neema, mpaka ya jicho, sikio, pua, mkono, namna ya damu yako iliyokuwa mwilini na nguvu zako zilizokuwa nazo, neema zote, watoto uliozaa vile vile, wote utaulizwa kuona, sio dini tu, kila neema vile vile. Hiyo ni aya ya tatu aliyofungulia mlango huo Imam Nawawi. Waqala taala, na aya ya 4 anasema Mwenyezi Mungu pia akasema, man kana yuridu alajila, yule ambaye anaitaka zaidi alajila. Walajila, na neno ajila kwa hapa ad-dunya ni ulimwengu. Man kana yuridu alajila, na ulimwengu umepewa sifa ya alajila, yaani kama kitu chenye kuzunguka kwa kasi na mambo yake yanamalizika mbio mbio. Ulikuwa ukitambaa, mara ukakamata viambaza, mara ukaanza kwenda, mara tayari ushakuwa kijana wa kupelekwa skuli au chuoni, na mara baada ya miaka miwili mitatu kupita ushamaliza kusoma, sasa umeingia ma university, na baadaye ushakuwa mtu, na sasa mtu unajiendesha mwenyewe, sasa unakabidhiwa mke na unaanza kuzaa. Lini mambo hayo? Wale ambao wanakuelewa uchangani kwako wanasema ama kukua kupenya penya, mondo fulani yule zama alivyo sasa hivi na madevu yake na chota mvi, chota mvi kimo kile. Lini wanaokufahamu wanajua kwamba akiendesha ringi yule juzi juzi hapa akapita ringi yake hapa, leo yuko vile. Ina maana mambo yenyewe yanakwenda haraka haraka. Basi man kana yuridu alajila, yule mwenye kupenda dunia ambayo inamalizika haraka haraka, mwenye kupenda dunia hiyo, ajalna lahu, tutamharakishia dunia hiyo. Na kwa maana hatukumpa lolote lenye maana, ndo ni dunia, tutamharakishia dunia hiyo, fiha, ndani yake, lakini manashau, kwa yale tuyatakayo sisi, liman nuridu, na tumtakaye mwenyewe sisi vile vile. Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha ufalme wake, hata kama atatoa vya kutoa, atatoa anavyotaka yeye, na vile vile atatoa kwa yule ambaye anamtaka yeye. Sio kila mtu atapata anavyotaka yeye. Hata kama atapata, basi bado atakuwa hajapata kwa mujibu wa matakwa yake ya moyoni mwake. Kuna mambo atakuwa kayakosa. Na awe milionea, lakini kuna pahala hana mtoto na hana pa kumpata. Na awe milionea, lakini utamkuta pengine ana kasoro katika mwili wake, shakuwa na sukari, shakuwa na hivi, shakuwa na hivi, ana kasoro sasa. Na awe anapata na kupata, lakini ana weakness fulani Mwenyezi Mungu amempa, lakini tutampa liman nashau ma nashau, tutampa tuyatakayo sisi, liman nuridu, kwa tumtakaye vile vile. Tukimpa duniani mtu, hatima yake inakuwa vipi? Ndo hapa utauelewa mlango huu, nini thamani ya mlango huu, babu fadli ljui wa khushunati laishi. Tukishampa mtu duniani, matokeo yatakuwaje? Kama atatumia neema hizo katika upande wa kumridhisha Mola wake, ikavuka salama, na jambo hilo si jepesi, si rahisi, mara nyingi itakuwa kaangamia. Basi matokeo yake, thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutamfanyia yeye pahala pa kuishi moto wa jahannam. Yaslaha, atauingia moto huo, madhmuman, huku ni mwenye kulaumiwa, maduhura, na anafukuzwa kila anapokwenda kutafuta himaya, anafukuzwa, hapa sipo, hapa sipo, ondoka, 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 ondoka. Hata wale watu wa jahannamuni pia wanajiona kwamba pako pahala afadhali kidogo, ondoka hapa, ondoka hapa, ende katika pahala paduni zaidi manake. Na ndio ilivyo hata jela vile vile, pako pahala kidogo pana burudani kidogo, na ukenda ukijipeteka, ukipenyeza penyeza, watakufukuzilia mbali watu na kukupigilia mbali. Kwa pamoja watakusanya nguvu ya pamoja, ondoka, ondoka hapa, sasa hapa. Maduhura, anafukuzwa kila pahala, unyonge, udhalilifu, ndiyo dunia mwisho wake hiyo. Tukishampa dunia, Mwenyezi Mungu anasema thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutamfanyia yeye jahannam, yaslaha, ataingia jahannam akiwa katika hali ya madhmuman, analaumiwa, anatukanwa, anasimangwa, halafu maduhura, anafukuzwa kila upande. Maneno haya ajalna lahu fiha, tutamfanyia haraka tumpe yeye dunia hiyo. Kwa hakika maneno haya liman nashau ma nashau, halafu liman nuridu, qayyada almuajjil, amefunganisha hapa yule mwenye kuharakisha, walmuajjala lahu, na yule ambaye atafanyiwa haraka hizo, amefunganisha Mwenyezi Mungu hapa bil mashiati, kwenye matakwa yake.
Kamfunganishia matakwa, sio kama atapata anataka yeye. Wal iradati, na kwenye kukaka Mwenyezi Mungu, almashiati kupenda, wal irada na kutaka, sio kama atapata anapotaka yeye. Liannahu la yajidu, kwa sababu hatopata mwanadamu kula mutamanni, la yajidu kullu mutamannin, hatopata kila mwenye kutamani mutamannahu, yale ambayo anayatamani. Haitakuwa hivyo dunia hii, hata kama Mwenyezi Mungu atawapa watu, hatopata kila mwenye kutamani yale yote ambayo anayatamani. Am lil insani ma tamanna, au anadhani binadamu atapata kila anachokitamani? Hapana. Falillahi al-akhiratu wal-ula, ni miliki yake Mwenyezi Mungu akhira na dunia vile vile. Kwa hivyo hata kimpa atampa atakaye mwenyewe vile vile. Kwa hivyo itakuwa hajapata yale ambayo anayataka. Ajalna lahu ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Na kwa upande wa pili, waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Na mwenye kuitaka akhira, Mwenyezi Mungu anasema wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni mwenye kuamini. Lakini hao vile vile matendo yao, juhudi zao zitakuwa zenye kushukuriwa kwa maana ya kulipwa. Kwa hivyo hii ndo dunia, ndo hakika yake. Asijakaona Muislamu katika wakati wa dunia unavyokwenda huu, watu sasa wanashughulika na mambo ya kuondosha umasikini, ndo sera zilizotawala duniani. Halafu pakifunguliwa vitabu vya dini tunakuta kwamba kuna milango ya kufadhilisha njaa, kufadhilisha ugumu wa maisha, kufadhilisha mambo ya ufupisho wa mambo ya matumizi. Haya mambo gani haya? Hapana, tulia kidogo, na tutaingia kwenye hadithi uone mambo yenyewe yalivyo. Lakini kwanza kwa leo tufike hapa. Anasema Nawawi, wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya zinahusu mambo kama haya kwenye Qur'ani kuhusu mlango huu ni nyingi nyingi sana, kataja baadhi yake chache tu, na baadaye tutaingia inshallah katika upande wa hadithi. Ila kesho tu taarifa iliyopo ni kwamba darsa ya ahkam janaiz haitakuwepo hapa, kwa sababu kesho nitakuwa darsa hiyo ya ahkam janaiz Betrasi. Tuko katika mwanzo wa kitabu, katika mambo ma yajibu ala almaridhi, tuko kule naendelea nayo, na ninabadilisha badilisha siku, mara ninakwenda siku hii na mara siku hii, ili na sisi hapa darasa zetu zisizikasita, kila kitabu kiwe kinapata kwenda mbele kidogo kidogo. Kesho itakuwa ni zamu yao jamaa Betrasi, na sisi hapa tutastahimili hivyo hivyo. Watakaokuwa na nafasi wanajiweza watafuatia kule, kwa sababu kitabu na kianza mwanzo cha Janaiz, na ndo kwanza niko katika milango ya mwanzo mwanzo, babu mlango wa mwanzo ambao haqu ma yajibu ala almaridhi, yale ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa, tuko pale kwanza bado. Vile vile kuna wilada, lakini tokea asubuhi mpaka anakuja darasani hapa hali haijakuwa nzuri bado. Mwenyezi Mungu hajampa ule ufunguzi apate mtoto, na anahangaika, uchungu ushakuja kwa kasi sana, lakini tokea asubuhi mpaka sasa hivi hali si nzuri. Kwa hivyo katuomba tuombe kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amfungue, na kila mwenye kumwombea mwenzake dua ya kheri, basi Mwenyezi Mungu huwa anampa sehemu yake naye vile vile. Tunamwombea mwenzetu huyo, na kila mwenye dhiki yake Mwenyezi Mungu aiondoe. Basi tuko katika mwanzo wa kitabu, katika mambo ma yajibu ala almaridhi, tuko kule naendelea nayo, na ninabadilisha badilisha siku, mara ninakwenda siku hii na mara siku hii, ili na sisi hapa darasa zetu zisizikasita, kila kitabu kiwe kinapata kwenda mbele kidogo kidogo. Kesho itakuwa ni zamu yao jamaa Betrasi, na sisi hapa tutastahimili hivyo hivyo. Watakaokuwa na nafasi wanajiweza watafuatia kule, kwa sababu kitabu na kianza mwanzo cha Janaiz, na ndo kwanza niko katika milango ya mwanzo mwanzo, babu mlango wa mwanzo ambao haqu ma yajibu ala almaridhi, yale ambayo ni wajibu juu ya mgonjwa, tuko pale kwanza bado. Vile vile kuna wilada, lakini tokea asubuhi mpaka anakuja darasani hapa hali haijakuwa nzuri bado. Mwenyezi Mungu hajampa ule ufunguzi apate mtoto, na anahangaika, uchungu ushakuja kwa kasi sana, lakini tokea asubuhi mpaka sasa hivi hali si nzuri. Kwa hivyo katuomba tuombe kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu amfungue, na kila mwenye kumwombea mwenzake dua ya kheri, basi Mwenyezi Mungu huwa anampa sehemu yake naye vile vile. Tunamwombea mwenzetu huyo, na kila mwenye dhiki yake Mwenyezi Mungu aiondoe, na kila mwenye haja Mwenyezi Mungu ampe.
Haja hiyo ikiwa ina kheri na yeye katika dini yake, dunia yake na akhira yake, Mwenyezi Mungu amkamilishie inshallah. Alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Tuko katika mlango nambari 56 kwenye kitabu Riyadhus Salihin, na sehemu yake ya mwanzo ambayo ni kifunguzi cha mlango huu kwa aya za Qur'ani tayari tumekwisha kuipitia sehemu hii. Leo insha Allahu taala tutaanza katika sehemu yake ya pili, nayo ni sehemu ya hadithi. Hadithi ya kwanza, wa an Aisha radhiyallahu anha, na mlango wenyewe maudhui kama tulivyoitaja nyuma, babu fadli aljui, mlango wa fadila za njaa, wa khushunati alaish, na ugumu wa maisha, waliktisari ala alqalil, na kufanya ufupisho juu ya uchache, min almaakuli, katika malaji, walmashrubi, na katika manywaji, walmalbus, na katika mavazi pia, wa ghairiha, na mambo mengineyo mbalimbali, min hududhi nafsi, katika hadhi ya nafsi, wa tarki shahawati, na kuacha matamanio katika dunia. Huo ndio mlango wenyewe. Hadithi ya kwanza ya mlango huu, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa bibi Aisha Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, ma shabi'a alu Muhammadin min khubzi sha'irin, hawajapatapo kushiba watu wa Muhammadi kutokana na mkate wa shairi. Shairi manake ni ngano iliyo ghafi na ngano isiyokuwa safi, si nzuri sana. Hata hiyo ngano iliyo ghafi Mtume hajapatapo kushiba ngano hiyo, hajapatapo kushiba ngano hiyo yaumaini mutatabiaini, kwa muda wa siku mbili zenye kufuatana. Hiyo ndiyo hali ya maisha ya nyumbani kwake Mtume, watu wake walikuwa hivyo, hata qubidha, mpaka ikachukuliwa roho yake kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Muttafaqun alayhi. Neno hili ali Muhammadin, almuradu bihim huna, madhumuni ya ali Muhammad kwenye hadithi hii kwa pahala hapa, azwajuhu, ni wakeze, ndiyo anokaa nao ndani ya nyumba yake. Na hao ambao wanazungumzwa hapa, mashabia alu Muhammadin, hapa ni wakeze. Waman yauluhum, na wale wote ambao wanaishi ndani ya nyumba yake Mtume na wamelazimika, Mtume amelazimika kuwalisha na kuwaendesha, kuanzia man khadamahu, wale wote ambao wanamtumikia yeye Mtume, wa aluhu fil asli, na watu wake Mtume katika asili, min haithu takrimi, katika hali ya kutukuza, hum, Watu wake Mtume wanakuwa almuntasibuna ilaihi binasabin, wale ambao wananasibiana naye kwa nasabu, na vile vile wazaujatihi, na wakeze. Wa min haithu hurmati zakati, ama kwa upande wa kuharamishiwa kuchukua zaka pamoja na yeye mwenyewe Mtume. Wa min haithu hurmati zakati alaihim hum mu'minu wa mu'minat Bani Hashim, ama wao kwa wale wanaohusika kwa watu wa Mtume kwa maana ya kuharamishiwa zaka na sadaka, hawa wanakuwa ni wanaume na wanawake katika kabila la Bani Hashim wa Bani Abdul Muttalib, na kabila la Bani Abdul Muttalib, almuntasibuna ilaihi, ambao wananasibiana naye Mtume, min janibil abai, katika upande wa kuumeni kwake. Ama hapo itakuwa Ali Muhammad kwa upande wa kuharamishiwa zaka na sadaka inakuwa ni wao. Ama wale anaoishi nao ndani ya nyumba ambao katika hadithi hii ndio wanaozungumzwa, ama hawa watakuwa ni kuanzia wakeze Mtume na wale wote waliomo ndani mle mpaka watumishi vile vile. Ma shabia alu Muhammadin, hawajapatapo kushiba watu wa Muhammadi, yani wakeze na wale waliomo ndani ya nyumba, min khubzi shairin, kutokana na mkate uliotengenezwa kwa ngano iliyo ghafi, yaumaini mutatabiaini, hawajapatapo kushiba hivyo kwa muda wa siku mbili zenye kufuatana, hata kubidha, mpaka ikakabidhiwa roho yake kwa Mwenyezi Mungu. Wakishiba siku moja, basi kwa pili yake mambo yanakwenda vingine. Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, ma shabia alu Muhammadin, hawajapatapo kushiba watu wa Muhammadi, mundhu qadima almadina, tangu alipoingia Mtume Madina, hawajapatapo kushiba min taami alburri, katika chakula cha ngano safi, thalatha layalin, kwa kufululiza kwa muda wa siku tatu, tibaan, kwa kufuatanisha, hata qubidha, mpaka ikakabidhiwa roho yake Mtume. Neno hili albur hapa maana yake alqamh, ni ngano iliyokuwa safi nzuri, tofauti na ile shair. Ikiitwa albur inakuwa alqamh, ni ngano safi. Hajapatapo Mtume na watu wake kushiba ngano iliyokuwa safi kwa muda wa siku tatu mfululizo. Imekuja riwaya nyingine hiyo, na riwaya ya mwanzo hata ile ngano ghafi pia. Hadithi hii inatupatia faida gani? Faida kubwa tunayopata kwenye hadithi hii, i'radhu rasuli sallallahu alayhi wasallam ad-dunya, ni kupuuza kwake mjumbe wa Mwenyezi Mungu ulimwengu. Tunaonyeshwa hapa namna gani Mtume alipuuza dunia. Wazuhuduhu fiha, na vile vile faida ya pili yake ni namna gani Mtume aliipa mgongo dunia. Kuipa kwake mgongo Mtume dunia ndo tunaonyeshwa katika hadithi hii. Walaisa dhalika an hajatin, na haikuwa kula Mtume chakula hicho kutokana na haja kubwa sana alionayo ya umasikini, haikuwa hivyo, bali ilikuwa ni katika nafasi ya kuipa mgongo dunia. Kwa nini haikuwa kwa haja ya umasikini? Naam, faqad rawadathu aljibalu, yeye Mtume alimtaka majabali kama tunavyosema mara nyingi, tena sio majabali madogo madogo, ashamu yaliyokwenda juu makubwa mno, milima yani. Yamemtaka Mtume afanye nini majabali? An dhahabin, kwamba yote yageuke yawe dhahabu. Faabaha, Mtume akakatalia majabali, mimi sitaki. Akajibu, ajuu yauman wa ashba'u yauman, mimi niko tayari kuwa na njaa siku moja na nishibe siku moja. Ajuu yauman faadhkuru llaha, nitakuwa na njaa siku moja nitazidi kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika hali ile. Maana si watu wengi wanaoshiba wakakumbuka Mwenyezi Mungu. Shibe na raha zinamfanya mtu kupotea, asimtambue tena Mola wake.
Na akaanza kuleta fikra za kwenda katika matamanio zaidi na kujistarehesha zaidi na kusahau wajibu alionao. Wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah, na niko tayari baadhi ya siku, siku moja nitashiba, nitamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo faabaha, Mtume akayakatalia majabali kuwa dhahabu. Wa araha ayyuma shamama, na akayaonyesha majabali mengi sana, yoyote ambaye ni mkubwa kuliko mwenziwe akakataa Mtume. Na yote haya wala yunafi hadha annahu kana yaddakhiru, haikanushi maneno haya, kukataa huku hajakanusha vile vile kwamba yeye Mtume alikuwa akiweka akiba fi akhiri hayatihi, katika mwisho wa uhai wake, quta sanatin, chakula cha mwaka mzima, lahu, kwa ajili yake yeye, waliiyalihi, na kwa ajili ya wale ambao wamemlazimu ndani ya nyumba. Haikanushi hii kwamba Mtume alikuwa haweki akiba, basi alikuwa anaweka akiba. Fa innahu kana ba'da an yaddakhirahu, na akiweka Mtume akiba baada ya kuweka chakula ndani, basi yunfiquhu, mara hutoa, hastahimili Mtume wakimwendea watu wanadhiki au wasipomwendea, akijua tu kwamba watu hali zao mbaya, basi ile aloweka akiba nyumbani anakuwa haweki kwa nafsi yake na watu wake tu, huwa anaweka kwa ajili ya watu mbali mbali, mayatima, masikini, wenye haja, wenye dhiki. Na akiweka akiba basi yunfikuhu, anatoa mali hiyo au chakula hicho, fi hawaiji almuhtajina, kupeleka katika haja za wenye kuhitajia. Fala yabqa indahum, hakibaki kwa wao Mtume na watu wake, ma iddakharahu lahum, kitu chochote ambacho aliweka akiba kwa ajili ya watu wake hakibaki tena. Anaweka Mtume akiba, lakini mara kinayayuka chote, kinakwenda kwa wenye haja zaidi. Hiyo ni hadithi ya mwanzo katika mlango wa 56, babu fadhlul jui wa khushunatil aish. Zaidi imelengwa mambo haya katika kumpeleka mtu katika jambo la ucha Mungu zaidi na kuipa nyongo dunia iliyolaaniwa na kila kilichomo ndani yake, ila baadhi ya vitu maalum ndo vimesalimika, havikuingia kwenye laana. Na ili mtu asalimike, abaki na kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kumshukuru, basi yale maisha yanapokuwa yako duni ndiyo huwa na nafasi zaidi ya kumkumbuka Mola wake. Inapokuja raha zaidi, basi inakuwa ni hatari, mara mtu anasahau na anakuwa hana nafasi hata ya kuswali, hana nafasi hata ya kusoma Qur'ani, hana nafasi hata ya kukaa pahala akasikiza darsa. Wakati hali ya maisha inapokuja nzuri, nafasi hiyo haipatikani kabisa. Na Mtume akasema katika hadithi nyingine ambayo nyuma tulizipita hadithi kama hiyo, ni'matani maghbunun kathirun minan nasi, neema mbili zimepunjwa watu wengi hawanazo. Asiha, yani afya, ni neema kubwa sana, wengi hawana afya. Walfaraghu, na nafasi ya kumtumikia Mola wao hawana watu wengi. Ni watu wachache sana wanaopata nafasi kubwa sana kwa muda mrefu wanakuwa katika mambo ya taa, mambo ya ibada, lakini watu wengi nafasi hiyo hawanayo hiyo, wameshughulishwa zaidi na ulimwengu. Na ulimwengu unapokuja katika hali ya kupendeza na kipato, basi mtu humshughulisha mpaka akawa hana nafasi kabisa. Neema hiyo ya faragha akawa anaikosa kabisa, anaikosa kabisa kabisa.